Mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yako hii ya habari za michezo burudani, ni wasaa wa kuhabarishana na kupeana zile habari ambazo zimegonga vichwa vya habari katika masuala ya kimichezo kitaifa pamoja na kimataifa. Basi unazipata hapa katika chaneli yako hii ya habari za michezo na burudani. Sisi kila siku tunadondosha habari mpya humu ndani ili usipitwe na taarifa zetu. Basi gusa tu neno subscribe. Ukisha subscribe basi kila habari ambayo tadondosha humu ndani basi takufikia moja kwa moja katika simu yako ya mkononi, yaani notification. Hivyo subscribe kwa sasa ili kila habari ambayo tadondosha humu ndani basi utakuwa wa kwanza kuipata taarifa hiyo. Kumbuka tunaelekea dirisha kubwa la usajili mwishoni mwa msimu huu, hivyo mambo ni mengi. Nani katoka, nani kaingia, nani kaachwa, habari baki hapa hapa katika channel yako hii ya habari za michezo na burudani, ili usipitwe na taarifa zote kuhusu usajili kuelekea dirisha kubwa la usajili, ili kujua Simba wanaosajili wakina nani na Dar es Salaam Yanga African wanaosajili wachezaji gani. Basi gusa tu neno subscribe. Ukisha subscribe bana, alafu na kaa tu mkao wa kula kila habari ambayo tadondosha humu ndani, basi utakuwa wa kwanza kuipata taarifa hiyo. Basi leo nilikuwa na taarifa moja kunako klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Wao tayari wameshaanza mapema harakati ama mawindo yao ya kutafuta wachezaji ambao watakwenda kuwasajili kunako dirisha kubwa la usajili mwishoni mwa msimu huu. Simba wamezamiria kufanya jambo la usajili mapema kabisa ili kuepuka usumbufu wa hapa na pale. Hivyo tayari Simba wameshaanza kuselekti majina na tayari wameshafungua mazungumzo na baadhi ya wachezaji kwa ajili ya kuwasajili kuelekea dirisha kubwa la usajili mwishoni mwa msimu huu. Miongoni mwa nyota ambao hawafanyi vizuri kunako klabu hiyo eneo la ushambuliaji ni Steven Dose Mkwala. Simba wanaangalia uwezekano wa kuachana na Steven Dose Mkwala katika dirisha kubwa la usajili, na kwa sasa wametua pale katika klabu ya Keizer Chief kuipata saini ya mshambuliaji Mduduzi Shabalala ambaye Simba ama kocha Fadlu Davids amevutiwa na uchezaji wake wa mchezaji huyo Mduduzi Shabalala, mshambuliaji namba 9. Hivyo Simba wanataka wafanye namna ili kuweza kumpata mbadala ili aweze kuchukua nafasi ya Steven Dose Mkwala kunako klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kuelekea dirisha kubwa la usajili. Kwa sasa Simba wanamfuatilia Mduduzi Shabalala ili kuweza kupata saini yake katika dirisha kubwa mwishoni mwa msimu huu. Kwa sasa Mduduzi Shabalala yupo katika klabu ya Keizer Chiefs pale nchini Afrika Kusini. Hivyo Fadlu Davids anamfuatilia kwa ukaribu kabisa ili kuhakikisha kwamba anainasa saini yake kuelekea dirisha kubwa la usajili. Shabalala ameelekea hapati nafasi ya mara kwa mara kunako kikosi cha Keizer Chief, lakini bado ana ubora mkubwa. Hivyo Fadlu Davids anaamini endapo atampata kunako klabu yake ya Wekundu wa Msimbazi Simba, basi atasaidia pakubwa katika eneo la ushambuliaji la klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Hivyo Mduduzi Shabalala yupo katika rada za klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kuelekea dirisha kubwa la usajili. Mkataba wa Shabalala ama Mduduzi Shabalala striker huyu kutoka Kaizer Chief unaelekea ukingoni, na sasa kocha Fadlu Davids anaangalia namna ya kumshawishi nyota huyo, mshambuliaji huyo kinara ili aweze kutua kunako klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa ubora ambao anao Shabalala huenda akawa bora katika eneo la ushambuliaji la klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kwa sasa na kuweza kumuondoa Steven Dose Mkwala ambaye ameshindwa kuonyesha ule ubora ambao wanasimba wengi walimuhitaji kutoka kwake. Basi hizi ni taarifa za ndani kabisa kutoka katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Wao tayari wameshaanza harakati za usajili kuelekea dirisha kubwa la usajili, ambapo kwa sasa wameanza mazungumzo ama wameanza mawindo ya kuipata saini ya Shabalala Mduduzi ama Mduduzi Shabalala, mshambuliaji huyu Klabu ya Keizer Chiefs pale Afrika Kusini, ambaye kwa sasa hapati nafasi ya kudumu katika klabu hiyo, na huku kocha Fadlu Davids anasema kwamba endapo atampata basi huenda akawa msaada mkubwa katika eneo la ushambuliaji la klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba. Kumbuka kocha Fadlu Davids pia alishawahi kufanya kazi anatoka Afrika Kusini na pia alishawahi kufanya kazi Kaizer Chiefs miaka ya nyuma, hivyo anahitaji saini ya Mduduzi Shabalala ili kuja kukava nafasi ya Steven Dose Mkwala katika dirisha kubwa la usajili mwishoni mwa msimu huu, kwa sababu Mkwala ameshindwa kuonyesha kile ambacho wana Simba wengi walikihitaji, ambapo alimsajili kutoka Asante Kotoko ya Ghana. Hivyo Steven Dose Mkwala huenda akaachana na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kuelekea dirisha kubwa la usajili mwishoni mwa msimu huu. Kama huja subscribe, gusa neno subscribe ili usipitwe na taarifa zetu zote za usajili. Kumbuka tunaelekea dirisha kubwa la usajili mwishoni mwa msimu huu, hivyo taarifa ni nyingi. Ili usipitwe na usajili wa Simba, Yanga, basi gusa neno subscribe, alafu kaa mkao wa kula kila taarifa ambayo tutadondosha humu ndani, basi utakuwa wa kwanza kuipata taarifa hiyo katika simu yako ya mkononi, kwa sababu utakuwa umesha subscribe. Hivyo subscribe kwa sasa ili uwe mwanafamilia na ujiunge na maelfu ya Watanzania ambao wanafuatilia chaneli hii ya habari za michezo na burudani kwa ukaribu kabisa. Leo tulikuletea taarifa kuhusu Mduduzi Shabalala kuwindwa na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kuelekea dirisha kubwa la usajili. Mduduzi Shabalala ni striker ambaye anakipia pia katika klabu ya Kaizer Chiefs pale Afrika Kusini, hivyo ni miongoni mwa majina ambayo yanawindwa na kocha Fadlu Davids ili kuweza kuongeza nguvu katika eneo la ushambuliaji la klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba.